Katika mazungumzo yangu ya jana, msingi wake ulitokana na kauli, naamini yule atakuwa ni naibu waziri, alizungumza vizuri sana. Watu wamewafungia, yani kitu fulani kimefungwa, akatokea mtu akakifungua kile kitu, aliofunga kumtaarifu aliofungua, aliofungua kumtaarifu aliofunga. Nimezungumza kwa tofauti na ilivyozungumzwa, lakini dhamira kubwa ni kuonesha kuna watu wana vipaji vizuri, kuna watu wana uwezo mzuri. Badala ya kuwafunga watu hawa, kaeni nao chini. Kauli ya kiongozi huyu, mi binafsi kwa mtazamo wangu naamini ni kiongozi mwenye akili yenye kukua. Leo nilikuwa naona baadhi ya kina dada kwenye mitandao ya kijamii wakilalamika katika nchi za Kiarabu wakifanyiwa unyama nao mateso, wakipaza sauti yao kwa njia ya video ambayo imerushwa katika mitandao ya kijamii. Kama ni kweli au vipi, lakini ni jambo la kuhuzunisha. Lakini tatizo sio kulaumu. Tatizo tunafanyaje kuhakikisha ndugu zetu au Afrika wenzetu hawaendi kudhalilika katika mataifa ya watu wengine. Tafsiri yake lazima tutumie akili yetu, tutumie vipaji vyetu, tutumie uwezo wetu kufanya maisha yetu kuwa rafiki katika safari ya maisha. Maisha yako yakiwa rafiki, huwezi kutoka hapa ukaenda kufanya kazi katika mataifa ya watu wengine, au ukaenda kufanya kazi kwenye mazingira ambayo sio rafiki, wakati katika taifa lako kuna mazingira rafiki. Haimaanishi hakuna sababu ya msingi ya mtu kutoka katika taifa ile kwenda katika taifa lingine. Namaanisha tunaweza kujinasua na tukawa na hali nzuri kama tutaamua kujiuliza kwa kina, tumekwamia wapi, yani tumekosa nini au na kwa nini tuko hapa tulipo, tuweze kuchukua hatua tuende mbele zaidi. Inawezekana. Na nikatoa mfano katika taifa la watu wa China. China imepata mtihani mzito sana, na tunamwomba Mungu kwa kila mtu kwa imani yake mtihani ule usienee hasa katika hizi nchi zetu za Afrika. Tuweze kutumia kila tunaloweza Mungu na tumuombe Mungu atusaidie ili tuweze kupambana na hili janga, kwa maana janga hili lisiwe pana zaidi, liweze kudhibitiwa na liweze kuondoka. Kila mtu kwa imani yake. Naona Watanzania wengi wakiomba na wakifanya kila jitihada ili jambo kupata nafasi kwa maana ya kuondoka. Lakini kitu cha msingi ni nini? Kitu cha msingi ni kujifunza tunawezaje kukabiliana na tatizo la aina kama hii au matatizo yaliyokuwepo ambayo bado hatujayapatia jawabu au tumeyapatia jawabu kwa kiwango ambacho sio rafiki. Tunafanyaje kuhakikisha tunapata jawabu rafiki katika safari ya maisha? Hili ndio jambo muhimu sana. Yaani kitendo cha wenzetu wa China kutoomba misaada nje na kupambana na kuhakikisha wanalidhibiti tatizo lile na hatimaye wanaanza kufanya shughuli zao ambao walikuwa wamezisitisha, tafsiri yake wameweza, tuchukulie kama funzo katika hizi nchi za Afrika, tuone namna gani tunaweza kukabiliana nao katika sekta zote, katika sekta ya kimazingira, lakini katika sekta vile vile ya kutafuta jawabu sahihi katika upande wa dawa, namna gani tunaweza kuliondoa tatizo hili au tatizo lingine lolote lililokuwepo au litakaokuja. Itatupa heshima kubwa sana, itatupa heshima kubwa sana, na hakuna yani haipendezi kila jambo kwenda kuomba, haipendezi kila jambo kusaidiwa. Inapendeza zaidi kujiandaa namna gani tunaweza kukabiliana na kila changamoto au na taarifa ambazo tulikuwa hatuna taarifa nazo lakini zinaweza zikatokea. Kwa hiyo ni vyema sana tuendelee kumwomba Mungu atukinge na maradhi haya, lakini atukinge na maradhi mengine ambayo yanalimong'onya au yanalitafuna taifa letu au yanalitafuna bara la Afrika, ili tuweze kuondokana na dhiki na matatizo yanayoikabili jamii yetu.
Mazungumzo yangu ya jana yalikuwa yanalenga yako katika sekta hiyo, kwa maana yanalenga namna gani tuchukulie matatizo yanayotukuta kama kutushtua na kutufanya tujiandae kuweza kupambana na kila balaa linaloweza kuingia ndani ya nchi yetu na nchi zingine za Afrika na kuweza kuyatatua mambo hayo na tuweze kupiga uchumi kiasi kwamba raia wetu, ndugu zetu katika nchi za Afrika wasiwe wanakimbia kwenda kutafuta urahisi wa maisha katika mataifa mengine na hatimaye kukutwa na matatizo ambayo tunayoyaona katika mitandao ya kijamii. Hii ilikuwa ni nukta yangu ambayo nilizungumza jana, lakini yani madhumuni yake yalikuwa lazima tujiulize kwa nini tuko hapa na tunafanyaje kutoka hapa kwenda mbele zaidi katika kila sekta, katika upande wa hospitali, katika upande wa uchumi, katika kila sekta, ili tuweze kuwa na mabadiliko katika safari ya maisha. Sisi watu wa 4A9 tunapenda sana kuzungumzia kile tunachojua na tunajua tunachozungumza, hasa katika kile ambacho tunachofanya. Tunachofanya ni kuendelea kuelimisha, kuendelea kuizungumzia dawa ya 4A9. 4A9 ni nini, inafanya kazi gani na ina tija ipi katika safari ya maisha yetu. Na njia pekee ambayo tunaifanya ni kutengeneza vipindi au kuonesha vipindi vinavyoonyesha kuandaa vipindi vinavyoonyesha nguvu na tija ya 4A9 katika kutatua matatizo mbalimbali katika jamii ya Kitanzania na jamii ya nje ya Kitanzania. Mimi na marafiki wengi, na marafiki Amerika, na marafiki Uingereza, na marafiki katika kona nyingi za dunia, na urafiki wetu umejengwa na daraja la 4A9. Mtu anavyopata kuona 4A9, anavyopata kuona watu walivyofanikiwa na 4A9, ananitafuta na tunaanza kuzungumza na hatimaye tunampelekea dawa ya 4A9 na anatumia na tunapata mrejesho. Ule mrejesho tunauweka kwenye mtandao ili watu waone tija. Na tunafanya hivi kwa sababu kuu tatu. Sababu ya kwanza ni kuwakumbusha wenye mamlaka kuwa tunaweza kutumia mali asili yetu kutatua matatizo yetu ya afya, lakini vile vile kutatua matatizo yetu ya uchumi. Inawezekana. Na hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini hatua ya pili, kuwajulisha wasiojua kama jambo fulani linaweza likapata ufumbuzi kwa kutumia 4A9. Kwa hiyo badala ya kusema mimi, ni bora akamuona mtu aliyetumia dawa hiyo na yule mtu anazungumzia nini baada ya matumizi ya dawa ya 4A9. Hii ni nukta ya pili. Lakini nukta ya tatu ni kuendelea kuelimisha, kwa maana ya kuonesha video na kutoa ufafanuzi wa majibu, ufafanuzi baadhi ya majibu yanayoulizwa katika safari ya kuelimisha, katika safari ya kuwajulisha kuwa 4A9 ni jawabu katika matatizo mengi katika bara la Afrika. Na ndio maana tumeweza kufika Malawi, Msumbiji, na Burundi, Rwanda na hizi nchi zingine, Kongo, nchi nyingi za Afrika. Mmoja mmoja ambaye anakwenda kwenye mitandao ya kijamii akikutana na taarifa yetu anafuatilia na mambo yanakwenda vizuri zaidi. Kwa hiyo dhamira yetu ni kujaribu kubadilisha mtazamo. Badala ya sisi kuzungumza, sisi tuoneshe ubora, tuoneshe ufanisi wa kile tulichokitengeneza na kile tunachofanya katika safari yetu ya maisha. Hili ni jambo ambalo kubwa tumelifanya katika safari yetu ya 4A9. Na kuna maelezo mengi sana ambayo huko nyuma tumetoa kwenye YouTube na kadhalika, kwenye mitandao ya kijamii ikieleza namna gani tunavyoweza kutatua matatizo yanayotukabili kupitia 4A9. Kwa hiyo tukipata fursa dakika mbili tatu, tuna cha kuzungumza, tunaweza tukaendelea kuzungumza kwa niaba ya kuwajulisha wenzetu ili waweze kujua faida na tija ya dawa yetu ya 4A9. Dawa ziko nyingi sana. Dawa ziko nyingi sana, makampuni, mataasisi, kuna vitu vingi sana ambavyo vinatengeneza dawa, na dawa ni nyingi sana kwenye mitandao na kwenye maduka, lakini ni vizuri tukaonesha Ubora wa kile kitu au ile dawa ambayo, ubora wa dawa ambayo inaweza ikawa ni jawabu au ni mwarobaini wa matatizo mengi katika jamii yetu ya Kitanzania. Ndio maana ukitizama dawa nyingi zinazotoka katika mataifa ya wenzetu kuja ndani ya taifa letu, hatujawahi kuona dawa yenye uimara zaidi, yenye nguvu zaidi kama 4A9 kutokana na matatizo ya ukosefu wa kinga na kadhalika. Na mimi kama TR Msigwa naendelea taratibu, lakini naendelea kuona namna gani tunaweza tukafikia katika sehemu ya kusema kabisa kwa 100% tumeweza kupoteza taarifa zinazotambulisha kuwa mtu huyu aliwahi kuwa na tatizo fulani na sasa mtu huyu hana tatizo fulani, kwa maana alikuwa positive na sasa anakuwa negative, kwa maana ile memory au zile kumbukumbu kuzipoteza. Kwa hiyo tafiti inakwenda nayo inakwenda sasa mwishoni mwishoni mwishoni, kwa maana katika watu labda 10 au 20 unaona kuna watu fulani wanaweza ule mstari ukawa umepoteza uasilia na hatimaye unapotea. Kuna watu wengine bado tunakwenda nao. Naamini tutakapomaliza tafiti hii ya mwisho tunaweza tukasema kama tulivyosema kwenye magonjwa mengine, kama tulivyothibitisha kwenye magonjwa mengine, na tukapata tija ya kutosha zaidi. Kwa hiyo ni vizuri sana Waafrika au Watanzania tukatumia mali asili yetu kuimarisha afya zetu, tukatumia mali asili yetu kuimarisha uchumi wetu, lakini vile vile tukaendelea kushikana mikono katika utatuzi wa matatizo mengi yanayotukabili katika safari ya maisha. Watu wote hawawezi kuwa na uwezo wa kuvumbua. Kuna watu wabahatika kuwa na uwezo wa kuvumbua, na kuvumbua sio mpaka kuvumbua dawa, kuvumbua kitu chochote ambacho kinaweza kikamfanya mwenzako alikuwa hana ajira aweze kupata ajira, au hana kibarua aweze kupata kibarua, ili mradi tuweze kutoka sehemu fulani twende sehemu nyingine. Kwa pamoja tunaweza kupata mafanikio makubwa kwa sababu ya kushikana mikono, ya kuongozana na kufikia katika malengo tunayokusudia. Kwa dhamira ni kuwaomba wale watu ambao waige mfano wa waziri kama huyu ambaye ameona badala ya kusema unampeleka mtu mahakamani au unamfanya asifanye kitu fulani, unamwita, unakaa naye pamoja, mnazungumza, mnaweza mkafanya kitu cha maana zaidi, kitu chenye tija zaidi na nchi yenu, kwa sababu mnaimarisha na mnaboresha na mnajali vile vipaji vya watu ambao wana uwezo ambao nyie hamna. Na nijaribu kukumbusha katika ufafanuzi niliotoa mwanzo, kinachoigharimu Afrika ni vyeti. Vyeti inagharimu sana Afrika, lakini cheti kinaonesha safari yako ya kutafuta taaluma ulioisomea, lakini cheti hakionyeshi uimara wa akili yako au matumizi sahihi ya akili yako. Na matumizi sahihi ya akili yako ni kutokana na kile unachokifanya. Kama unafanya vitu vya ajabu ni ngumu sana watu kukupongeza, na kama unafanya vitu vya maana ni rahisi sana watu kupongeza na tija kupatikana. Kwa mfano, mtu anaweza kawa ni profesa wa uchumi, kama jamii yake hainufaiki na taaluma ile, haina faida, haina faida. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuwa kunufaika na kile kinachotokea kuliko kunufaika na historia ya kile kilichotokea. Kwa mfano, mtu anasema bwana, mimi nimesomea kitu fulani na hatimaye nimefikia ngazi fulani, kwa maana ngazi ya juu katika uelewa wa kile kitu, lakini hana uwezo wa kujinasua kupitia kile alichosomea. Ni sawasawa na hakuna faida yoyote. Kwa mfano mtu unasoma kitu fulani kuanzia nasari mpaka unamaliza, alafu unakaa miaka 10 huna kazi kwa sababu haujapata kazi ya kufanya. Yani ile taaluma au kile ulichosomea huna uwezo wa kukifanya, ni sawasawa, ni bora ungelipoteza wakati wako bure. Kwa ni vizuri tukajua tunachofanya na tukafanya tunachojua, ili jamii yetu ikapata tija ya kile tulichojua. Itasaidia zaidi kuliko kusema bwana, mimi ni mtu fulani, nimefanya kitu fulani, nimesomea kitu fulani, lakini huna namna ya kukifanya.
Ni mtihani ambao kwa kweli hauna sababu yoyote ya msingi. Niliwahi kumuuliza jamaa mmoja, ni daktari wa meno ambaye ni mzungumzaji wangu, nilimuuliza tofauti ya kile ulichoelekezwa na mwalimu wako kuhusu swala la meno na ukaitwa ni daktari wa meno, kuna kitu cha ziada ambacho wewe ulichikigundua au ulichikifanya? Akaniambia hapana. Sasa hili ni tatizo kubwa barani Afrika. Yaani wewe ni kama umeambiwa nenda Kariakoo, maana yake utapita barabara hiyo hiyo mpaka Kariakoo. Huwezi kufikiri ni njia ipi rahisi au ni kitu gani tofauti na kile ulichoelekezwa. Kwa tumekuwa na watu wenye kuzungumza sana kuliko kuwa na vitendo sana. Ndio maana unaona mafanikio yanakuwa sio rafiki sana katika sekta nyingi. Na ili mtu ukilizungumza unaweza ukalaumiwa kuwa ni mwanasiasa au ukalaumiwa unajiingiza na vitu vya namna hiyo. Hii yote ni kwa sababu hatujui tulipotoka na hatujui tulipo na ni ngumu kujua tunapokwenda. Ndio maana maneno yamekuwa mengi, kila mtu anakuwa na msamiati wake, muda unaisha pasipokuwa na tija yoyote ya kutosha. Ombi langu kwa Waafrika wenzangu, tuchukulie mfano huu wa ndugu zetu wa watu wa China kuweza kukabiliana na matatizo yao na kuyapatia jawabu kwa asilimia kubwa. Nasi tuna matatizo mengi kama Waafrika, tuna matatizo ya uchumi, tuna matatizo ya mambo mengi. Tuchukue fursa hii kujifunza namna gani tunaweza kutumia vipaji vyetu, akili zetu, kuweza kujinasua katika kila tatizo litakalotokea katika safari ya maisha. Ndio msingi wa mazungumzo yangu ya leo katika kipindi cha Sema Mtanzania. Msingi wa mazungumzo yangu ya leo ni kuona tunafanyaje kutumia elimu zetu, vipaji vyetu, umoja wetu, kujinasua katika kila tatizo litakalojitokeza ambalo ni zito, linalohatarisha utaifa wetu au maradhi na kadhalika. Tunatumia akili yetu, nguvu yetu na vipaji vyetu kuweza kulitatua tatizo hilo bila kutegemea misaada kutoka nje ya bara letu la Afrika. Inawezekana. Leo wenzetu wa China wameweza, kwa nini sisi tunashindwa? Hili ndio swali la kujiuliza katika safari ya maisha, na ukifanya hivi unaweza ukafikia katika malengo mazuri. Lazima ujiulize, kwa nini mwaka huu sikufanikiwa? Nimekwama wapi au nimekosea wapi? Mwaka unaokuja ninajisahihisha vipi na ninachukua hatua zipi ili kuweza kufikia katika malengo ambayo mimi natarajia kuyafikia. Ukikubali makosa ni rahisi sana kujua wapi umekosea na unarekebisha vipi na unachukua hatua stahiki ili kufikia katika malengo tunayokusudia. Na imani Mungu akipenda, kila taifa nafikiri wanajiandaa kwenda katika masuala ya uchaguzi. Wakati ukifika, jaribu kumsikiliza yule anayekuomba kura kwa umakini zaidi, umsikilize kwa umakini. Ukiona anakufaa, mpe nafasi ya kuongoza. Ukiona hakufai, jaribu kufikiria yule anayekufaa zaidi ili aweze kukuongoza. Tunapokuwa na viongozi ambao uwezo wao wa kufikiri ni duni, tutaendelea kukimbia mataifa yetu ya Afrika kwenda kudhalilishwa na wahuni wasiojua utu ni nini. Dada zangu wale walikuwa wanalalamika pale kwa manyanyaso waliyopata, kama walingemsikiliza mtu katika jimbo lake, katika taifa lake vizuri, na wakampa dhamana ya kuwaongoza, na yule mtu akatumia dhamana ile vizuri katika misingi mizuri ya urafiki na ujamaa, inaweza ikaleta tija ya kuulizana, tufanye nini ili tuweze kufikia katika lengo tunaokusudia. Kwa mfano, siku chache zilizopita nilikuwa natoka Lindi kuja Dar es Salaam nikiendesha gari binafsi. Nikapaki sehemu kununua mkaa, nikakuta gunia moja linauzwa shilingi 15,000. Na nilivyomuuliza akaniambia, bwana, sisi hapa tuna kikundi chetu, tunauza kiasi hicho. Kwa hiyo mimi nikitaka kuzidisha, kupunguza, siwezi kufanya hivi mpaka tukutane wote wana kikundi. Nikajiuliza tu mimi mwenyewe binafsi, nikasema kwa mfano hawa wameamua kujikusanya wanakata mkaa.
Lakini wangejitokeza vijana wengine wakajikusanya wakalima mpunga, vijana wengine wakalima ndizi, vijana wengine wakalima nini, au wakafanya kitu fulani kwa umoja na vikundi. Ni kitu kinawezekana, lakini mwakilishi wao ambaye anajua tatizo lao anaweza akashirikiana nao kujua tunafanyaje ili kushirikiana pamoja katika kazi za kijamii, katika kazi zinazotukabili au katika matatizo yanayotukabili, ili kuweza kutatua matatizo yetu kuliko kila kitu kuisema serikali inastahili kufanya hivi, serikali inastahili kusaidia tufanye hivi. Kwa nini tusibadilishe mtazamo na kuona tunaweza kujisaidia wenyewe, na hatimaye hata wakubwa wakipita wanasema kweli hawa jamaa wamejitahidi kwa asilimia fulani, na sisi tunaweza tukawaongezea. Yani tusiwe na ile tabia ya kusubiria kusaidiwa. Yani tujenge tabia ya kuona tuna kila sababu ya kuweza kujinasua wenyewe na kufikia katika kiwango kizuri katika safari ya maisha. Kwa hiyo nilifurahishwa sana na vijana wale ambao wameandaa kikundi chao, na kutokana na mazingira yao wameona mkaa ndio njia pekee ya kuweza kuwapatia kipato. Lakini kama watapata ushirikiano na kiongozi wao ambao ana upeo zaidi ya wao, wanaweza wakaenda mbali zaidi na kujikuta wanatoka katika hatua fulani wanakwenda katika hatua fulani. Kwa hiyo ni vizuri sana wakati ukifika kuwasikiliza kwa makini wale wanaotaka kuomba ridhaa ya kuongoza, kuona wana uwezo gani, watakuwa karibu nao vipi ili kuweza kutatua matatizo yanayowakabili katika safari ya afya. Nimalize mazungumzo yangu machache katika kipindi cha leo cha Sema Mtanzania. Dhamira yangu kubwa ilikuwa ni kukumbusha namna gani tunaweza tukatumia akili yetu, tukatumia vipaji vyetu ili kujinasua kutokana na matatizo yanayotukabili kama Waafrika, ili tuweze kufikia katika malengo ya kuweza kupiga hatua na tuache kwenda katika mataifa ya watu wengine ambao kwa kweli bado wana akili zile zile za zamani. Unajua, unaweza ukawa unarisi tabia kutoka kwa wazazi wako za kunyanyasa watu na ukaendelea kudhalilisha watu pasipokuwa na sababu ya msingi. Kama taifa na kama raia wanaishi katika mazingira rafiki, hawana sababu ya kwenda kunyanyasika na kuteseka katika mataifa ya watu ambao nafsi zao hazina utu, na si jambo zuri hata kidogo kuona unamdhalilisha binadamu mwenzako kwa sababu ya yeye kuja kufanya kazi ndani ya taifa lako au kwako. Haipendezi hata kidogo. Kwa hiyo tusitumie muda mwingi kulaumu, tutumie muda mwingi kutafakari namna gani tunatoka hapa tulipo kama Waafrika, ili tuweze kuishi kwa kutumia kile chetu na tuweze kusaidiana na kufikia katika hatua nzuri, kuliko kukimbia ndani ya mataifa yetu kwenda kufanya kazi katika mataifa ya watu ambao kwa kweli si wote, lakini baadhi yao hawana utu na si jambo la kufurahisha hata kidogo. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki TR.